Mama Samia ameupiga mwingi, ameupiga mwingi. Manake CCM akija hapa kila akiongea maneno mawili utasikia Mama Samia oye, Mama Samia oye. Utafikiri mazezeta.
Unatumia ile ya kwanza Chadema nini sijui.
Akiongea neno moja, Mama Samia oye, Mama Samia oye. Jitu zima, mwanaume mzima, unaacha kuzungumza kwa ajili ya wananchi na matatizo makubwa ya Makambako, unakuja kuleta usanii kwenye viwanja hivi, unaleta usanii na maisha ya watu. Hatuhitaji watu wa namna hiyo.
Sasa ni shoot up.
Ndugu zangu, kabla sijaanza kuzungumza sana, makamanda wote nitakaowaita ninawaombeni sana na viongozi wangu wote, kutokana na muda tuliokuwa nao, ninaomba niwakaribishe, msalimie. Unapunga mkono unasalimia kwa dakika moja, unarudisha maiki, tumpe makamu mwenyekiti wa chama taifa muda mrefu aweze kuzungumza na Watanzania waliojaa hapa. Ndugu yangu Eliza, katibu wa wilaya ya Ilala,
Oya!
sawa sawa, amesema sitazungumza. Mwenyekiti wa BAVICHA kanda ya Nyasa, Mheshimiwa sana, Mheshimiwa Bareke, karibu sana.
Begi lipo hapo. Begi lipo hapo pembeni hapo. Oya, kuna begi lipo mbele ya jukwaa hapo.
Peoples!
Kuna begi hapo.
Makambako safi.
Kuna begi hapo. Sasa
Nimekuja kuangalia na msikiaga ila people wanasema mmepewa mabii, mabii na mabii.
achana hilo, achana lipo hapo. Hilo achana nalo, lipo hapo.
Nimekuja kuuliza mnayo hayo? Sasa nawaachia ujumbe mmoja. Vijana, tuna makamu mwenyekiti wetu hapa. Atatupa ujumbe. Wa kutekeleza huu ujumbe ni sisi vijana, tutarudi kuunganisha nguvu baada ya kuwa mmemwelewa anachosema. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Anafuata mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya Nyasa, nakuomba ukaribie hapo mama. Tuna muda mrefu sana ambao tunataka kumpa makamu mwenyekiti wetu wa kanda aweze kuzungumza. Karibu sana.
Makamanda peoples, wanawake wote mliopo hapo, nyosheni mikono, nyosheni mikono hivi hivyo hivyo.
Nipandishie kama ilivyo.
Wasiporekebisha sheria za uchaguzi, mimi kama mwanamke nitawaongoza mbele, nitavua nguo ili serikali itambue kwamba hatutaki dhuluma, hatutaki tena kupita bila kupingwa. Ndiyo maana kura yenu haina thamani. Wanakuja hapa wanasema mama ametununulia sijui gari, kwa sababu kura yako haina pesa, haina thamani, sababu anapita bila kupingwa. Wewe mzee wa nchi hii aliyetumikia taifa hili kwa uaminifu, leo anachangia pesa kutibiwa Tume Bibi. Kwa nini afanye, kwa nini atibiwe hivyo wakati Zanzibar anatibiwa bure? Kwa nini atibiwe bure Zanzibar, hapa alipie? Huyu babu huyu ambaye tunatakiwa tumlinde na tumchunge kwa heshima kubwa, ili Mungu atupe baraka. Leo wao wanasema wanakupa bima ya shilingi 10,000. Itakusaidia nini bima ya shilingi 10,000? Lakini wewe ambao una bima umempa mzazi wako, alafu bado unaenda kuipa kura serikali hii ambayo haitaki kumheshimu mzee, ulaaniwe katika jina la Yesu. Asante kwa kunisikiliza wasemaji wako wengi.
Asante sana. Nikuite makamu mwenyekiti BAVICHA Taifa, makamu katibu BAVICHA Taifa, nikuite mara moja uzungumze hapa. Karibu sana.
Peoples! Asante sana wana Makambako. Ninaitwa Revin Albert Mbugi, ni naibu katibu wa vijana wa Chadema Tanzania. Peoples! Ndugu zangu wana Makambako, 40% ya vijana wa Kitanzania wanaitwa maafisa ubashiri, yaani watu wa kubeti. Siku hizi imeenda mbali zaidi, hata wamama wanabeti. Vijana, mna habari mama zenu wanabeti? Siku hizi hata wamama wanabeti na wamewapa majina mazuri, wanaitwa maafisa ubashiri. Wanatutengenezea kizazi ambacho vijana wakiamka asubuhi anawaza leo anabeti kwa shilingi ngapi. Nataka niwaambie vijana wa Makambako, unganeni na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa viongozi hawa wenye fikra duni
Makamu mwenyekiti BAVICHA Taifa, katibu, makamu katibu, makamu katibu, makamu katibu, makamu katibu BAVICHA Taifa, naomba upande kwenye stage.
Peoples! Peoples! Majina yangu ni Necto Michael Kitiga, makamu mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama, naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa viongozi wetu meza kuu. Pamoja na yote, nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa vijana taifa pamoja na katibu mkuu wa vijana taifa na wengine wote. Vile vile nitambue kwa heshima kubwa uwepo wa mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Patrick Ole Sosopi mahali hapa. Asanteni. Ndugu zangu watu wa Makambako, ujumbe wetu kwenu ni mmoja tu. Miaka 10 iliyopita kulifanyika uchaguzi ambao pamoja na ubovu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, watu waliokuwa wanashinda angalau tulilazimisha tukachaguliwa na kupata wabunge na madiwani. Uongo kweli? Miaka 10 iliyopita. Kwa sababu miaka 10 iliyopita pia tulishinda uchaguzi wa nchi hii kupitia mgombea wetu wa mwaka 2015 Rais Magufuli, akadhulumu haki zenu, akaiba mchakato wa uchaguzi na kuanza kututesa miaka 10 iliyopita. Uongo kweli? Mwaka 2019 wameiba uchaguzi wote. Uongo kweli? Bila kusahau baada ya wizi ule CCM, na tuliwaambia kwamba kwa sababu mmeiba kura mtaadhibiwa adhabu kali. Mungu akamchukua Magufuli. Uongo kweli? Peoples! Baada ya hiyo CCM kwa ajali ile ile akaingia Rais Samia. Nimewaambia watu maeneo mengine, kama CCM wangejua kwamba Magufuli angekufa akiwa madarakani, wasingempa Rais Samia nafasi ya kuwa makamu wa rais. Na kwa sababu wanafanya vitu kwa kubashiri, kwa kubeti, kwa kuangalia malengo ya leo na kesho, walimpa Rais Samia urais, umakamu wa rais. Uongo? Sasa nchi inateseka, nchi inaibiwa, nchi inaadhibiwa adhabu kali kwa sababu ya kukosa kiongozi mwenye maono. Tunataka mtusikilizie makamu mwenyekiti wetu hapa leo. Anakuja na message ya chama chetu. Tunataka mabadiliko ya sheria, tunataka mabadiliko ya kikatiba kuhusu uchaguzi wa nchi ili haki yenu iweze kusikilizwa. Peoples, asanteni sana na Mungu awabariki.
Naomba Mheshimiwa katibu wa BAVICHA Taifa, naomba upande jukwani. Naomba Bwana Ole Sosopi upande jukwani.
Watu wa Makambako, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono kama mimi, nimewamisi kinoma. Makambako mna historia na mimi, weka mkono kama mimi, tusalimiane. Nitakuja siku nyingine tupige swaga za maana, sawa sawa. People! People! Mheshimiwa viongozi, makamu mwenyekiti, itifaki imezingatiwa. Ni miaka mingi tangu nimekwepo hapa Makambako. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena, mapambano yanaendelea. Ndugu zangu wa Makambako, mnatambua tupo kwenye operation ya kupambana na hawa manyang'au wanaokula nchi yetu bila kunawa. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kutunga mkono. Msichoke. Tunajua yapo Lazima tuyapitie. Tunajua yapo mapambano lazima tuyafanye ili tuweze kushinda vita hii iliyoko mbele yetu. Leo tunaumia. Leo kila mmoja wetu anajua changamoto ya nchi yetu. Nchi yetu ni tajiri, lakini tukitaja matatizo ya kila Mtanzania alionayo, tunajiuliza hii serikali ya sisi ya miaka 60 tangu tumepata uhuru wanafanya nini kwenye taifa hili? Hawa watu wameishiwa pumzi. Hawa watu wanakula rasilimali zetu. Yaani hawa wanapaswa kunyongwa kabisa. Sasa kwa sababu ili tupate nafasi ya kuongoza nchi hii, kwa sababu mifumo ya uchaguzi inachezewa na sisi ni watu wazima wenye akili timamu, lazima muungane na Chadema. Binadamu hatagi mayai, lakini anajua yai bovu, si ndio? Lazima tujue kwamba hizi chaguzi zinaharibiwa kihuni, na sisi hatupaswi kuendelea kuamini, hatupaswi kuendelea kuwachekea, kwa sababu nyuki hakumbatiwi. Na Mungu abariki sana, tupambane na CCM.
Asante sana Mheshimiwa Sosopi. Naomba nimwite Baba Askofu Mwana Mapinduzi upande hapa jukwani.
Kwamba asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Askofu Mwana Mapinduzi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nafurahi kwa sababu huu ni mkutano wetu wa hadhara wa tatu, lakini umevunja rekodi. Kwa sababu ya muda wangu ulivyo mfupi, mimi naambiwa kwa nini huko hapa. Wanasema nimechanganya dini na siasa. Ninakubali hilo kwamba nimechanganya dini na siasa na vimechanganyikana vizuri sana. Hawakusema hivi wakati nasoma. Nimesoma degree ya theology, nikasoma na masters ya siasa ya political science. Hawakuniacha kundahili pale UDSM wakisema huyu ni askofu. Walimdahili askofu akasoma siasa, sasa mziki wake hausubiri. Ukweli ni kwamba lazima tuwaheshimu sana viongozi wetu wa dini ambao hao wanatuongoza kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na tunawaamini, si ndivyo? Na mimi nawakilisha wengi. Sisi viongozi wa dini tunasema CCM ni waovu sana na sehemu yao ni jehanamu. Ukinibishia hilo, naomba nikusomea andiko. Tunanibishia, nasema nawasingizia. Mimi kanisani na waumini wote, na waumini wa Chadema na wa CCM huwa na wachana live. Ufunuo 21 mstari wa 8 imeandikwa hivi: bali waoga, sikiza kwa makini kama hujasikia sifa za CCM zote hizo. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo na moto. Ni sifa za kina nani hizi? CCM ni waoga. Wasingekuwa waoga wangeachia uchaguzi kama wa haki na halali, wangewachia uchaguzi wa wazi. Waoga. Tume ni ya kwao, si hivyo? Polisi ni wa kwao, lakini bado
Hizi ni sifa za CCM hizi. Mimi kama askofu naungana slogan ya no reform no election, kwa sababu kukubali no reform no election ni kupunguza wajane kwenye taifa letu, ni kupunguza yatima. Sasa hivi ukitangaza uchaguzi, watu wanaanza kuandika wosia kwa sababu hawajui kwamba watarudi salama. Kama wameua mgombea wa kitongoji wa nini, watawafanyaje madiwani? Watawafanyaje wabunge mwaka joka nyinyi? Watawafanyaje? Hakuna njia nyingine zaidi ya kuongeza wajane na yatima. Hatutakubali uchaguzi na hiyo. Chaguzi zote hazifanyiki hivyo. Mimi naunga mkono, nasema no reform no election, iwe kanisani iwe kwenye mkutano, hiyo mbiu itasemwa. Mungu abariki sana na wapendwa na Makambako. Naitwa Askofu Mwana Mapinduzi, yani mwana mageuzi, sio mwana CCM.
Asante sana Baba Askofu Mwana Mapinduzi. Naomba nikuite dada yetu Rose Maemba uweze kupanda hapa. Huyu ni mjumbe wa Kamati Kuu Taifa, ni mjumbe wa Kamati Kuu Taifa.
Watu wa Makambako peoples! Watu wa Makambako peoples! Kama upande wa Tanganyika John Heche pamoja na viongozi wote ulioambatana nao, karibuni sana Njombe, na hapa ni Makambako. Mji huu ni mji wa kibiashara. Watu wengi walioko hapa, sehemu kubwa ni wafanyabiashara, na mimi ninajua leo ni tarehe 26, tuna siku 4 tunatakiwa kama tumbo ni ya moto kwa sababu tu tunawaza kwenda TRA. Nimepigiwa simu nyingi na nimetumiwa message nyingi na wafanyabiashara. Mmoja ananiambia TRA amekadiriwa milioni 150. Anasema hii biashara nilionayo wala siwezi kulipa milioni 150. Wamemuita pembeni wajadiliane nayo, wakamwambia milioni 20 tutakukadiria milioni 20. Sasa ananiambia naomba unisaidie, sijui tunafanyaje. Kama mnaweza kulisemea kwenye mikutano yenu lisemeeni. Mimi ninasema
Tumeanza kwenda VETA siku nyingi na ajira hatuzipati, kwa sababu hata ukitoka VETA ni lazima uwe na mtaji vya kufanyia huo ufundi wako. Nataka nikuulize Majaliwa, walimu wako waliokufundisha mpaka umefika hapo walisoma VETA gani wakakufundisha? Acha hayo matusi mzee, tunakuheshimu. Nye watu wa Njombe, nye watu wa Makambako, nimeshangaa jana nimefika eneo fulani hapo, nimekutana na toothpick zimeandikwa made in China. Yaani hawa watu akili zilivyokuwa zifanya akili zao, mpaka vijiti vya kuchokorolea meno wanaviagiza China. Naomba niseme jambo la mwisho kwa watu wa sokoni. Ipo kodi inaitwa tozo ya ushuru wa huduma. Yaani mama, ukiwa unalima viazi vyako au ukiwa unafanya biashara yako, unalipa hela ya usafi, unalipa hela ya maji, unalipa hela ya umeme, lakini TRA wanakimbia, wanatuambia, TRA wanakukimbilia, wanakwambia tunakutoza ushuru wa huduma. Hiyo huduma gani mnayotoza hawa watu wakati wanalima chichi, wanaandaa mashamba, wanavuna, wanauza, wanatafuta mbolea, hampo. Wakianza kuuza nyinyi mnakuja na toza ushuru huduma. Acheni huo ujambazi CCM na halmashauri. Jambo la mwisho kabla sijawaachia ujumbe polisi. Mkaguzi wa hesabu za serikali anasema nyie watu wa Makambako, kila milioni 1 ya maendeleo inayokuja hapa 570,000 haieleweki huwa inaenda wapi. CCM hawana na mpango na maisha yenu. Kama mkiendelea kuwaamini na kuwakubalia mtakufa masikini. Hawana mpango wa kuwanufaisha kwa chochote, wao wanajinufaisha wao na familia zao. Tunawaambieni ukweli mchungu ili mpone. Sindano ni chungu, ili upone ni lazima ingie mahali fulani mwilini mwako. Polisi mwisho, mwisho kwa polisi. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 14, Yohana Mbatizaji akiwa kwenye matembezi yake alikutana na watu mbalimbali. Watoza ushuru walimuuliza tufanye nini? Akawaambieni tozeni, msitoze zaidi ya mlivyoamuriwa. Polisi nao wakamuuliza. Ndio maana nimetaka kuwapeni ujumbe huu polisi, ungeni no reforms no election. Msipoiunga mkono haki ya Mungu afande, huo moto mtakaochoma utakuwa ni mkubwa sana. Walivyomuuliza polisi, wakamuuliza Yohana Mbatizaji, na sisi je, polisi tufanye nini? Akawaambia usimdhulumu mtu. Polisi msidhulumu watu. CCM kila siku wanawatuma mwadhulumu hao watu wa Makambako wasio na hatia. CCM wanaotengenezea dhambi ambazo hamstahili. Nafahamu polisi baadhi yenu ni watu wema sana, lakini jeshi lenu, ndio maana sisi Chadema tunasema tunahitaji kuwa na police service, sio police force. Tunalo jeshi la kikoloni, jeshi la kizungu, jeshi lisilowaza maslahi ya Tanzania. Jambo la pili, Yohana akawaambia msiwashtaki watu kwa uongo. Nyie polisi kila siku mnatuonea, mnatusingizia Chadema. Na jambo la tatu na la mwisho, Yohana Mbatizaji aliwaambia ni polisi, toshekeni na mishahara yenu. Sasa nyinyi mtatosheka na mishahara gani wakati CCM wanaiba paka hela zenu za kufa na kuzikana? Mishahara yenyewe ni midogo. Haki, msituone Chadema ni maadui zenu. Sisi tunawapenda sana, hii nchi ni ya kwetu. Tukija kushinda nchi tutaongoza pamoja na nyinyi. Mungu awabariki watu wa Makambako, tutarudi siku moja kuendelea kufanya hii kazi. Asanteni sana.
Zambia Peoples! Ndugu zangu, na mimi nizungumze kidogo tu, si ndio jamani? Alafu nimwachie babangu Dr. Slaa azungumze kwa dakika chache, na yeye atamwachia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa. Mimi nitakuja kwa sababu hii ni kanda yangu, si ndio jamani? Lakini nachotaka kusema, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa, CCM wakifika hapa CCM, kazi yao kubwa ni kumsifia mama yao tu. Akipanda akiongea maneno mawili utasikia CCM oye, Mama Samia oye, utafikiri mazezeta. Watanzania hawa wana shida nyingi, wana matatizo mengi. Kazi ya viongozi ni kuwatetea wananchi, si ndio jamani? Kwa maana hiyo nataka niwaambieni ndugu zangu watu wa Makambaku, nataka niwaeleze watu wa Makambaku, atakuja kuzungumza makamu mwenyekiti, na makamu mwenyekiti bahati nzuri hapa tunafanya mkutano, ni eneo la wafanyabiashara. Ukiangalia katika maduka mbalimbali yako matairi ya baskeli wakikuletea hapa, yote ni made in China.
Wakikuletea spoko na mambo mengine, vyote vinatoka China. Hata vitu vidogo, blanketi ambazo alizalisha Mwalimu Nyerere kipindi kilichopita kwa pamba yetu, leo inatoka China. Vitu vyote vinatoka China. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ukifika hapa kazi yako ni kujaribu kuwaeleza Watanzania ni namna gani nchi hii ni tajiri, ni namna gani Watanzania wanaweza wakabadilisha maisha yao kwa kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Na ndugu zangu watu wa Makambako, hii no reform no election, hakuna atakayekwepa hata mmoja. Hakuna polisi atakayekwepa, hakuna mfanyabiashara atakayekwepa. Nataka niwaambie tutashiriki wote. Hili jambo ni shirikishi, pia ni lazima tufanye hivyo, kwa sababu kila mmoja amepigika katika nchi hii na serikali ya CCM imemdhulumu kila mtu. Wafanyabiashara mnatupigia simu, lakini hamjui kabisa kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inahitaji kuwanyonya na inajua wafanyabiashara ni kama wezi katika taifa hili. Wakati mataifa yaliyoendelea, mfanyabiashara ni mtu anayeheshimika, kwa sababu mfanyabiashara atatoa ajira na ni mfanyabiashara huyo anayelipa kodi katika nchi hii. Lakini naamini kodi mnazolipwa mnanyang'anywa kodi, na ndio maana wataki kutoa elimu ya mlipa kodi ili muendelee kudhulumiwa katika taifa hili. Hata pesa mnazodhulumiwa hazifanyi kazi yoyote kwenye nchi hii, ndio jamani? Alafu cha mwisho kabisa, nyinyi wana Makambako na Watanzania wote kwa ujumla katika taifa hili ndio mnaotoa ajira kwa Mama Samia, ndio mnaotoa ajira kwa wabunge. Leo Mama Samia katika taifa hili ametungiwa sheria, hawezi kushtakiwa. Hata kija na karadinga kiwa watu wote hapa hawezi kushtakiwa. Inakuwaje? Inakuwaje mwajiri uliyemwajiri rais unashtakiwa, alafu kibarua wako uliyomtuma akakufanyie kazi hashtakiwi? Hii ni serikali ya kihuni. Tunahitaji usawa. Kama sisi tumeiajiri serikali, inahitaji kutuheshimu, kwa sababu ukiwa mtumishi wa umma, wewe ni kibarua wa umma, lazima uheshimu wa Tanzania, lazima tuwe na usawa kwa mambo hayo, si ndio jamani? Ndugu zangu, sitaki kuongea mambo mengi. Makamu mwenyekiti mna hamnaye na yuko hapa kwa ajili yenu. Mheshimiwa mwenyekiti John Heche, ninakuomba upande kwenye stage uzungumze. No, nataka mzee baba na Dr. Slaa, samahani sana. Tuna kiongozi wetu hapa, tuna wetu hapa, wetu wa heshima wetu mkuu aliyefanya kazi kubwa katika chama hiki yuko hapa anataka kuzungumza. Mnamwona afya njema kwa sababu anatenda mema na hana cha kupoteza hapa. Amekuja kwa yetu, watoto wenu, wajukuu zenu pamoja na vitukuu vyenu. Karibu Baba Star.
Asante sana. Makambako oye! Makambako oye! Makamu mwenyekiti pamoja na timu yako yote, kwa ajili ya muda naomba nisiwataje moja moja, niingie kazini. Nimeomba nije hapa kufafanua kidogo tu, kwa sababu muda pia hautoshi, juu ya utekelezaji wa no reform no reform no election. Ina maana moja tu: bila mabadiliko ya katiba na sheria hatutafanya uchaguzi, hautakuwepo uchaguzi. Sijui kama mmenielewa. Hiyo ni hoja ya kwanza ya Watanzania. Wanakwenda swali la pili, utekelezaji wake utakuwaje? Itakuwaje uchaguzi usifanyike? Chadema ina uchawi gani wa kuzuia uchaguzi? Jambo hilo halijawahi kutokea Tanzania. Uongo kweli? Sasa naomba kwa kifupi sana niseme yafuatayo. Kama alivyoeleza mwanasheria yule kijana mdogo hapo, mlimuona ni mwanasheria Deo Mahinyila, nafikiri mnamfahamu. Amegusa kwamba ibara ya 8 ya katiba hiyo hiyo mbaya, hiyo hiyo katiba mbovu, inasema mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi. Kuna wananchi zaidi yenu?
Wananchi maana yake ni Watanzania milioni 63 au 64 leo, maana yake ni pamoja na Makambako. Kwa hiyo Makambako, Njombe, sijui wapi tena, Wanging'ombe, sijui wapi Iringa, Mbeya mjini, Mwanza, Temeke, kokote kule aliko Mtanzania, mkisimama pamoja mkatoa kauli moja, serikali chini. Ndio maana tu, ndio maana hiyo maskari msitoe macho, na nyie mnatakiwa kuelewa hilo, kwa sababu mko hapo kwa sababu ya mamlaka ya hawa. Hawa ndio waliowapa mamlaka. Mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa hawa na kwetu sisi, na mimi niko humo. Hilo la kwanza, umeelewana? La pili, Tanzania ni kati ya nchi nyingi duniani ambayo haina sheria ya kumlazimisha mtu kwenda kupiga kura. Wakija CCM, wakija mapolisi kukutoa kitandani siku ya tarehe ya kura, tutawafunga. Kazi yao ni kulinda usalama wako, na kimsingi duniani polisi hatakiwa hata kwenye mkutano huu. Haya ni matukio ya raia. CCM imewasababisha maaskari wanakuja hapa, wanavaa nguo za ajabu, wanavaa vitu vya ajabu migongoni, wanakuja kututisha duniani kote. Na nawaambia waangalie, wanapaswa kukaa mbali huko, wakae mbali kule, kwa sababu matukio ya siasa ndio wanasiasa na wananchi wao. Sawa jamani, hizo ni sheria. Lakini la pili, kama nilivyosema, hakuna mtu ukiamua sitaenda kupiga kura atakayekuja nyumbani kwako kukuvuta shati au gauni yako, sketi yako, akupeleke kituoni. Wewe ndio mamlaka. Ukiamua sitafanya, hutafanya, na serikali yetu haina sheria ya kukukamata na kushtaki kwa ajili ya kutopiga kura. Ziko nchi 20 tu dunia nzima ambazo zina sheria ya kukulazimisha upige kura. Tanzania iko katika hizo 20. Tumeelewana? Muhimu sana tuanzie ujasiri huo, ili tunaposema kuna watu wengi wanachanganyikiwa, wanatuambia hata ukitoka watu 20 CCM itatangaza tu. Haiwezi kutangaza milioni 20 mmetoka nyie mmelala kitandani siku ya kura, wakatoka milioni 2, alafu wale milioni 2 wamtangaze rais. Haitawezekana. Dunia nzima inaangalia. Ndio maana mkutano huu unatangazwa dunia nzima. Sasa hivi mkutano huu uko live kote duniani. Na niwaambie hapa ninapoongea, na labda nilete salamu ya watu wanaoitwa Sauti live, vyombo za damu zilizo, wote wanataka kuona mwaka huu uchaguzi wa Tanzania waka. Serikali ya CCM haina njia. Nataka nimwachie mwenyekiti, nataka nimwachie makamu wangu mwenyekiti muda mwingi, lakini sema hili la mwisho muhimu sana. Makambako, naamini hapa nyie ni wa dini mbalimbali. Uongo kweli? Kuna Waislamu, kuna Wakatoliki, kuna Wasabato, kuna Waluteri na dini mbalimbali zingine, lakini pia kuna dini za mila. Uongo kweli? Sasa naomba niwaachie ujumbe mzito sana. Huwa hatutambui. Tukiingia kwenye siasa tunafikiria siasa. Wako watu wanafikiri hapa makina mama mna mitaji fulani ambayo Samia amewaahidi. Uongo kweli? Kuna watu wameahidiwa mamilioni ya kusaidiwa kwenye Samia Legal Aid. Uongo kweli? Hayo yote ni hela za nani? Samia ana hela, amekuja nayo kutoka Mkijimkazi kule Zanzibar. Hela anazosimamia ni za nani? Ni yeye na nyie kwenye biashara, ndio kodi zenu serikalini. Sasa kwa nini kila siku hela za Samia? Anapiga anapiga, si weka amepiga wapi?
Miaka 15 vijana hawata tena umuhimu wa kulipa kodi. Uongo? Wanalipa ya nini wakati ana hela nyingi? Na zinatoka wapi? Ameiba hamjui, kakopa hamjui, lakini hata kopa ni kwa anakopa, nyie mnakulipa kopa. Uongo? Sasa la kumaliza, kama nilivyosema, nyie ni Wakristo na nyie ni Waislamu na ni za mila. Kuiba kwenye dini zote na kwenye yetu, kuiba au sio dhambi? Kama ni dhambi, dhambi inatoka imetajwa au imewekwa na nani? Na Mungu. Sisi Mungu. Sasa tuwaulize kwanza, namba moja, sisi wanapokimbia na masanduku ya kura ili watangaze watu wao, ni kuiba au sio iba? Kwa hiyo serikali ya CCM yote wezi watupu. Wezi wa kura hawana tofauti na mwizi wa nyama, mwizi wa fedha, mwizi wa kanga, mwizi wa chochote. Na polisi hatuwaoni wakiwakamata. Polisi, kama mnataka haki, kamateni CCM kwa kuiba kura. Na mwaka jana tumeingia kwenye rekodi ya dunia. Askari tena magereza wamepiga watu risasi, wameua watu kwenye uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa kuua mtu? Kuwekeana madaraka kwenye mila zetu, hata kwa mila mnapoweka chifu, chifu anapochagulia mtu anakufa. Kwa nini mtu afe kwa ajili ya kura? Mwaka jana Manyoni ni mfano mzuri. Mtu wetu amepigwa mbele ya mke wake na watoto wake wadogo. Na historia hiyo sio kwangu tu, iko inajulikana na wako wengi, na masanduku wakakimbia nayo. Viongozi wa CCM wamekimbia na masanduku. Sasa kama sio wizi, kwa nini wakimbie na masanduku? Ndio maana tunasema Watanzania, no reform, no election. Sheria ya uchaguzi lazima irekebishwe ili tufanye uchaguzi wa haki. Natumia neno haki. Haki inatoka kwa binadamu. Haki inatoka kwa nani? Haki kama inatoka kwa Mungu, ni mpaka tupate sheria za haki ndipo tutakwenda kupiga kura. Na fuateni maelekezo ya Chadema, Heche na mwenzake Lissu watawaelekezeni cha kufanya. Bila haki, bila uchaguzi wa haki, na hauwezi kupatikana bila kurekebisha sheria. Bila katiba na sheria kurekebishwa, hakuna uchaguzi. Kuandaa katiba mpya, kuandaa sheria mpya, hatuhitaji mwaka mzima, hatuhitaji miaka 12. Tunahitaji, Samia alishasema someni katiba kwa miaka 3. Rais wa ajabu sana. Aliapa yeye kwa katiba ya nchi, alafu anawaambia someni kwanza katiba. Ameapa hajui aliapa nini, msameheni, Mungu amsamehe. Hajui aliapa nini. Kwa hiyo mimi naomba siku hiyo tutafanya hiyo. Nadhani kuna fomu zinatembea. Saini, wekeni saini yenu, usiondoke hapa bila kusaini ile fomu. Ile fomu ina kazi muhimu. Leo sitawaambia, tutarudi tena. Na mimi bahati nzuri nimeomba kazi yangu iwe ni kudeal na no reform no election. Naomba mweke saini kwenye ile fomu. Tutawaambia siku ikifika kazi ya ile fomu ni nini. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa John Wegesa Heche, karibu uweze kuzungumza na wana Makambako. Karibu sana kamanda.
Haya, Makambako peoples, pale nyuma tuko pamoja, kunja wote tuone. Ah, kumbe tuko peoples, people, hakuna. Ndugu zangu Wananchi wa Makambako, ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kusikiliza Chadema tunasema nini. Mwaka 2012 nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana, nilifanya mkutano somewhere kwenye uwanja kama wa polisi hivi, si huko sehemu gani. Ilikuwa mchana, kulikuwa na mzee Nyimo. Ulikuwa mkutano mkubwa sana. Na nikarudi hapa wakati fulani tukiwa na mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulisalimia wananchi pale barabarani. Leo ni siku ya tatu nazungumza Makambako. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupatia uhai na nimefurahi mmekuja kwa wingi. Nataka nikushukuru sana Mheshimiwa Dr. Slaa. Dr. Slaa ni baba yetu. Mimi amenilea na kunitunza mpaka hapa nilipo. Tangu nilipoanza kuwa diwani wa kata ya Tarime mjini na baadaye kuwa mbunge, amenijenga. Huyu mzee ana miaka 76. Amekuwa mbunge kwa miaka 15. Kama ni mtu mbinafsi, angekaa nyumbani kwake, ale maisha yake, amalizie uhai wake hapa duniani. Lakini kwa miaka 76 anasafiri na sisi. Tunakaa naye kikao mpaka saa 7 kwa sababu anataka kuona nchi yake ikiwa kwenye mikono ya watu ambao watajenga uchumi wa nchi yetu, wataiendeleza nchi hii iende mbele. Kila mmoja wetu kama Mtanzania afurahie keki ya nchi hii. Leo nchi hii iko kwenye mikono ya kikundi cha watu wachache sana wanaolindwa na polisi na vyombo vyetu vya dola. Wanaiba kulia kushoto, wanagawa nchi yetu kama nchi ambayo haina mwenyewe. Tukiulizana, kwa nini tulidai uhuru wa nchi yetu? Madai ya uhuru wa nchi yetu yalikuwa yapi? Ni ili nchi iwe mikononi mwetu, tuiongoze, tutumie rasilimali za nchi yetu katika kujenga maisha yetu, na rasilimali ambazo kwa kweli tunazo nyingi kweli kweli. Kama mnavyojua, hii ni nchi pekee duniani iliyoko na Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Hii ni nchi ambayo ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi dunia nzima. Ukienda kule kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Mbogwe ni dhahabu, ukienda Chunya ni dhahabu, ukienda Singida ni dhahabu. Kila kona ya nchi hii ni dhahabu. Yanatoka matani na matani ya dhahabu ya nchi hii, yanaondoka kwenda Ulaya kutajirisha watu. Watu wetu wanabaki maskini, hawana hata chakula. Wakina mama wanahangaishwa na vikoba na mikopo ya kausha damu kwenye nchi yenye dhahabu. Gramu ukichukua wembe ukauvunja hivi, kale kawembe kamoja kale ulikokata katikati ndio gramu moja. Gramu moja ya dhahabu yenye uzito sawa na ile wembe ni leo kwenye soko la dunia ni 255,000 za Kitanzania. Tanzania inachimba matani na matani ya dhahabu kila siku 300 duniani. Hii ni nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ni nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, ya pili duniani. Mbuga za wanyama zetu, ukichukua Selous, ukichukua Serengeti, ukichukua Mikumi, ukichukua Ngorongoro, ukichukua Siwa, ukichanganya pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda, Burundi na Uganda. Mbuga namba 1 duniani. Tumejaliwa kila kitu. Bahari tulionayo ina urefu kutoka Mtwara mpaka Tanga kilomita 1600. Ni nchi yenye kila unachokijua. Hii nchi Ingekuwa na viongozi wenye akili, watu wetu ambao hawana kazi wangekaa nyumbani wakawa wanalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi kama inavyofanya Finland, kama zinavyofanya Norway, kama zinavyofanya nchi nyingine, kama inavyofanya Qatar na nchi nyingine. Watu ambao hawana kazi, kuna kitu kinaitwa government benefit, kila mwisho wa mwezi inaingia kwenye akaunti yako. Ingekuwa kila mtu ana insurance kwenye nchi ya matibabu, ya kutibiwa matibabu bora, kwa sababu Mungu ametubariki. Lakini ndugu zangu, miaka 63 baada ya uhuru, watu wetu ni maskini. Nilikuwa naisoma Korea, Dr. Slaa. Korea Kusini na Korea Kaskazini walipigana vita mwaka 55. Walikufa watu zaidi ya milioni 6. Miundombinu yote, viwanda, barabara, reli ziliharibika. Watu wakawa maskini mpaka wengine wakawa wanakula udongo na matawi ya miti na mizizi. Leo tunaiangalia Korea. Mtu yoyote ukiwa na simu ya Samsung inatengenezwa Korea. Ukiwa na TV ya Samsung inatengenezwa Korea. Ukiwa na friji ya Samsung, AC, ukiona gari inaitwa Hyundai inatengenezwa Korea. Ukiona meli zinatengenezwa Korea. Mwaka 55 wamekuja mwaka 61 sisi tunapata uhuru, tuna uchumi mkubwa kuliko Korea iliyotoka kwenye vita miaka 5 iliyopita. Ilikuwa inapokea mikopo ya USAID. Leo kipato cha mtu wa Korea wa kawaida per capita income ni dola 55,000 kwa mwaka, milioni 148 kwa mwaka. Yaani kila Mkorea kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwaka ana kipato cha milioni 148. Askari yule akifanya kazi miaka 10 hana milioni 148. Mimi nilikuwa mbunge kamanda, mshahara wa mbunge milioni 12. Wewe milioni 12 hiyo ni miaka 3 unafanya kazi. Mimi nilikuwa nalipwa mwezi mmoja. Tuko kwenye matatizo, na kwa sababu tuko kwenye matatizo, tuna sababu za pamoja za kutafakari namna ya kuondoa hayo matatizo. Bila kujali wewe ni askari, bila kujali wewe ni CCM, bila kujali wewe ni mwalimu, kwa sababu tuko kwenye matatizo, tunaongozwa na watu wanaopiga nchi yetu mnada. Kila siku mnasikia reli imepewa Mchina, uongo kweli? Sitazara inapita, kakabidhiwa Mchina kwa miaka 27. Bandari amepewa Dubai milele mpaka Mungu atakaporudi. Ndio mkataba unavyosema. Dubai mwaka 61, mwaka 61 Dubai walikuwa watu 70,000 nchi nzima. Dubai ni jangwani, walikuwa wanatembea wanaokota tende, nomadic life, wanaokota tende jangwani. Mwaka 61 sisi tunapata uhuru, tuna chuo kikuu, Dubai haina hata shule. Leo Dubai ina watu milioni 3. Wakazi wa Dubai, kuacha watu wanaoenda wengine, wako milioni 3. Dubai iko dunia ya kwanza. Pipa lao la mafuta la kwanza wamegundua mwaka 69. Haya, wanaweza kusema wana mafuta. Mafuta ni sawa na gesi. Tanzania ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Leo Dubai iko dunia ya kwanza, wako milioni 3. Eti Dubai ndio wamekabidhiwa bandari zetu kuendesha. Sisi watu milioni 63 hatuna akili ya kuendesha bandari. Dubai watu milioni 3 Waarabu wamepewa waendeshe bandari. Mwalimu Nyerere alijenga basic industries za kuinua uchumi wa nchi yetu. Hakuna nchi inayoweza kuajiri watu wake bila kuwa na viwanda vya kawaida vile vya mwanzo. Viwanda vikubwa kama automobile, hivyo vya kujenga magari, vya kujenga silaha kubwa, vya kujenga mambo makubwa, hivyo tunaweza tusiwe nao. Lakini basic industries vya kutengeneza syringe, sindano, maji ya kuongezea drip, toothpick, karatasi, ZZK Mbeya mnakumbuka, viwanda vya kuchukua vya kutengeneza mablanketi, Pamba yenu ilimwe, iingizwe kwenye jineri, itolewe blanketi, viwanda vya kutengeneza tomato sauce, viwanda vya kuchakata maziwa. Hizo zinaitwa basic industries, ndio zina uwezo wa kuabsorb nafasi kubwa ya ajira ya watu. Ukiona viwanda hivyo huwezi kulia kuhusu ajira, kwa sababu kiwandani, ndugu zangu, ndipo anapoajiriwa msomi mkubwa zaidi mwenye degree engineer, na mtu asiyekuwa na elimu kabisa, huyo anapata kazi kiwandani, kwa sababu engineer atakuwa anafanya kiwandani, mwenye elimu ya kati kiwandani, yule technician kiwandani, fundi umeme kiwandani, na mama ntilie anayeuza atakuwa pale anawauzia wanaofanya kazi kiwandani chakula, ili na wao wapate chakula pale. Na mbeba mizigo atakuwa pale ili apakie mzigo kwenye lori lililofuata mablanketi kiwandani. Kwa hiyo kiwandani ndio kila kitu kinaajiriwa. Tuko wapi leo? Miaka 61 baadaye tumerudi nyuma. Viwanda vya pamba vimekufa, viwanda vya kila kitu vimekufa, ZZK Mbeya imekufa. Mwalimu aliiweka hapa ZZK kwa sababu hili eneo lenu ni eneo la kilimo, ili mpate pembejeo za kilimo. Sasa twende taratibu, nikueleweshe kwamba tuna watu wa aina gani kwenye nchi hii, na baadaye mniambie kama wanahitaji kuongoza nchi hii hata kwa siku mbili baadaye. Iko hivi, nianze na watu wa Njombe. Nyinyi, mkoa wenu wa Njombe una ukubwa wa kilomita za mraba 21,347. Nchi ya Israeli.